Mitumba, mitumba hiyo. Mitumba, vipi unataka mitumba au?
Kama
Baba unataka mitumba? Hapa 100, hapa 500, hapa 2000 na kuuzia kama wewe mdogo wangu. Si unajua uvae upendeze mdogo wangu.
kaka, samahani,
Samani ya nini?
unaweza kunisaidia tena kidogo tu ya kula kidogo tu kakaangu, nina njaa.
Wewe mchawi nini? Mimi nikajua mteja. Kumbe unaomba hela ya kula. Hivyo una akili timamu wewe? Hela kidogo. Mimi sinaga roho hiyo. Nenda kanisani, nenda msikitini wakakusaidie. Sawa?
Nina njaa kakaangu, naomba nisaidie hela kidogo tu, Mungu atakulipa kakaangu, nisaidie mwenzio, mimi nina njaa.
Wewe acha uchawi wako. Sio kidogo. Hapa kuna mtihani. Unaweza kufanya mtihani? Kuna mtihani mdogo sana. Mimi naweza nikakusaidia pesa, sawa? Shilingi 2000 tu, lakini iko nyumbani. Ila unazagamuliwa. Uko tayari? Haupo tayari? Basi hutaki msaada, ondoka.
Nisaidie kaka.
Ondoka bwana. Nenda zako huko, toa uchawi wako. Nenda, toka. Nenda zako huko. Mikosi mitupu. Umeshindwa kwenda kanisani unanifuata mimi. Shaleta mikosi hapa. Wa mitumba hiyo. Mitumba, mitumba, mitumba hiyo. Jamani jero jero. 2000 mbili.
Wewe unampa hela huyu kama nani?
Unajua mimi sikujua kama una roho mbaya namna hiyo. Yaani sijajua kabisa, mimi ningalijua bora hata ningetafuta mwanamke mwingine. Huyu si mtoto huyu.
Mtoto? Hawa ndo wezi mchana, yani mchana mchakula, lakini usiku hawa ndo wezi wenyewe hawa.
Mke wangu.
Unaacha kununulia mimi kiatu, nguo nikapendeza, unapata watu wangu hela. Hivi una akili kweli wewe? Msaada gani kwanza huyu nakwambia huyu. Huyu.
Wewe wewe.
Yaani bwana, toka, toka. Ah! Na wewe.
Hauko sawa wewe mke wangu, ule mtoto jamani.
Twende bwana, twende.
Sio twende, unamfanyia vibaya ule mtoto bwana.
Ah, twende bwana wewe.
Kama
Marahaba. Vipi, mbona unalia?
njaa inaniuma.
Njaa inakuuma? Pole. Kwani unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Wazazi wako wako wapi? Mbona umekaa sehemu pachafu?
Wazazi wangu washakufa.
Pole. Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Nilikuwa naishi kwa shangazi yangu.
Basi sawa. Nyanyuka.
Ehe. Wewe vipi hapa?
Shikamoo.
Marahaba. Unafanya nini hapa?
Kuna mdada amenileta.
Ah, halafu mbona nguo zako zinanuka? Hebu njoo hapa. Hi? Wewe mtoto wa jeuri eh? Nimesema njoo hapa. Njoo hapa. Sasa nisikilize kwa makini. Nikiwa nasema hivi unapiga hatua, toka! Nimesema toka! Hi? Wewe? Nimesema unanielewa wewe?
Wewe mbona msema hivyo mtoto?
Ah. Sasa mpenzi wangu, kweli huyu chokora huyu.
Tena koma wewe, uso chokora.
Kwa hiyo mpenzi wangu kweli unanilinganisha thamani yangu unailinganisha na huyu chokora huyu?
Hapana, uso chokora. Nimeshakwambia koma. Huyu nimemhifadhi kama nilivyokuhifadhi wewe. Yaani ukome nakwambia. Huyu ana thamani kama ya kwako. Kama hutaki bwana toka wewe. Mwenzio ana thamani kama wewe ambavyo una thamani.
Kwaona unanipandia sio?
Toka hapa bwana wewe.
Ah? Baridi.
Kwenda huko nenda, kwani una shilingi ngapi bwana? Tena nenda na sikutaki urudi kwangu.
We fresh bwana, baridi tu.
Mtu mwenyewe kwanza unalelewa wewe.
Fresh fresh, nalelewa kitu gani bwana? Kwani mwanamke peke yako bwana wewe?
Toka hapa.
Wanawake wapo kibao, kwani ng'ang'ania na wewe?
Kwanza mwanaume mwenyewe kibenteni, toka hapa bwana.
Baridi. Naenda ndio. Vipi wewe? Kausha.
Pole sana mdogo wangu. Yaani kuanzia leo utaishi kwa amani. Unasikia? Hautopitia shida tena. Mungu atakusaidia. Usijali, twende ndani.